Lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru Allah kwa kutupatia fursa hii adhim ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kuweza kupata fursa walau ya dakika mbili tatu za kuweza kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, ukamilifu wa dini unaenda kwa kunasihiana. Hivyo ni vyema tukawa tunathubutu kujitahidi kuhakikisha kwamba katika ratiba zetu sisi tuweke mida ambayo nafsi zetu ziwe zinakumbushwa, iwe ni nyumbani, iwe ni katika mihadhara mbalimbali, lakini tujitahidi kusikiliza mawaidha mbalimbali ili nafsi zetu ziweze kuwa makini, imani zetu ziendelee kuwa madhubuti. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mchache tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na biidhnillahi taala wameongea mashekhe wengi umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hatuwezi kutoka nje zaidi isipokuwa tutazidi kuongezea na kuelezana ambayo yanayotupasa, kukumbushana yale ambayo yanayotupasa kufanya juhudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunayoyasema tunafahamu, isipokuwa tunaendelea kukumbushana. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani katika suratul Baqara, baada a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anatuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa nzuri kabisa. Allah anaelewa kwamba katika miezi yote iliyopita wapo ambao imani zao zipo kati na kati, wapo ambao wana imani lakini imani zao ni dhaifu zaidi, wapo ambao wana imani imani zao zina afadhali, na wapo ambao imani zao zimeporomoka kabisa. Sasa anatuita tena Allah subhanahu wa ta'ala bila kuweka tabaka lolote, yeyote mwenye chembe ya imani, enyi mwenye imani, enyi mliokuwa na imani, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa nyie, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lakini lengo la ulazima huu la'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tutagusia kidogo lengo la Ramadhani na mafunzo tunayoyapata ndani ya Ramadhani. Na hili ni jambo muhimu sana. Bila kufahamu lengo la Ramadhani, wallahi tutaingia kwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunafanya mazoea kwamba mwezi umeshafika, tufungeni, ukiisha unaisha, tunaondoka. Lakini ukifahamu kabla hujaanza Ramadhani, kulifahamu vizuri kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika na Allah amefaradhisha saumu, basi utakuwa ukienda huku unajikagua, hili lengo nitalifikia au sitolifikia.
Na ni kwa sababu unafahamu malengo ambayo Allah ameyaleta kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana kila siku tunakumbushana lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tusiwe nje ya mada. Ukitizama ndugu zangu katika imani, kila Ijumaa hakuna mtu ambaye ameshuhudia khatibu anatoa hutuba bila kuhusia watu ucha Mungu. Kila mmoja ataongea, lakini mwisho atasema na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, huu ni wasia mzito sana, japo umezoeleka kuwa ni wa kawaida. Saidina Ali anatuambia vitu ambavyo vinapelekea mtu kutengeneza uchamungu wake ndani ya nafsi yake. Anasema ataqwa arba'atun, uchamungu ni mambo manne: alkhawfu min aljalil, waridha bilqalil, walamalu bitanzil, walistidad liyawmi rrahil. Anatuambia kwamba ukitaka kufahamu kama wewe ni mcha Mungu, angalia haya mambo manne, mangapi unayo na ambayo huna, una utaratibu gani wa kuhakikisha unakuwa nayo ili kutengeneza uchamungu wetu vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Ali anatafsiri hii takwa, anasema ni mambo manne imejengwa. Jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, kule kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ni moja ya alama ya uchamungu, yaani kufanya mambo kwa kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatupelekea sisi kukaa kwenye mstari. Lakini jambo la pili, arridha bilqalil, kutosheka na kile kidogo. Hii ni moja ya alama ya mtu ambaye ni mcha Mungu. Ndio maana tunaambiwa laisa alghina an kathrati alarada walakinna alghina ghina an-nafs. Utajiri sio kuwa na mali nyingi. Utajiri wa kweli ni utajiri wa nafsi. Mtu anaweza akawa na pesa nyingi, kutokuwa na utajiri wa kutosheka, ile pesa na zile mali hawezi kuzitumia kwa ajili ya Allah, lakini bado atahitaji kudhulumu wengine ili aendelee kuwa na pesa. Laisa alghina an kathrati alarada, kuwa na utajiri sio kuwa na mijimali mingi, walakinna alghina ghina an-nafs, isipokuwa utajiri wa kweli ni utajiri wa kutosheka. Tazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal-ghina wal-afaf. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa, na kuomba Mwenyezi Mungu nijalie ucha Mungu, wal-ghina, na utajiri. Ni utajiri gani alikuwa anauomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amekufa hajaacha chochote? Laisa al-ghina an kathrati al-arada walakinna al-ghina ghina an-nafs. Utajiri wa kweli ni utajiri wa kutosheka, utajiri wa kuwa unaridhika kila alichokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana katika hadithi al-Qudus Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibn Adam in lam tarda bima qasamtuhu laka, ikiwa hutoridhika na kutosheka kwa kile ambacho nimekupangia uwe nacho ukipate, la usallitanna alayka dunya, nitakusalitishia dunia. Maana yake mtu kusalitishiwa dunia ni maana yake kupelekwa mbio na dunia, alafu at the end of the day hapati chochote kile alichokikusudia, hakifikii. Ndiyo kusalitishiwa dunia, itakupeleka puta. Lakini kwa haraka haraka, ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ni moja ya alama ya uchamungu. Ukiwa ni mtu wa kutosheka ni moja ya alama ya uchamungu. Lakini Saidina Ali anatuambia jambo la tatu, wal amalu bitanzil, kukifanyia kazi Qur'ani. Hii ni shughuli kubwa sana ndugu zangu katika imani, kuifanyia kazi Qur'ani. Hivyo wewe nikikwambia lazima kila mtu hii katiba aifuate, lazima mtu aishi chini ya katiba hii, maana yake sio uanze kuishi kwa ile katiba. Unatakiwa kwanza uisome ile katiba, halafu ndo ujue kinachotaka uifanye wewe. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba tufanyie kazi Qur'ani, Maana yake ni amri ya kwanza kwanza ijue Qur'ani, ifahamu Qur'ani inataka nini, then jitahidi kuchukua yale maelezo kwenye Qur'ani kuyaingiza katika amali, kuyaingiza katika vitendo vyetu. Tunaambiwa lakini Saidina Ali anamalizia kwa kusema jambo la nne ambalo linafanya kwamba mtu anaonekana kwamba ni mcha Mungu, wal istidadi liyaumir rahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya kifo chako. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ndio ucha Mungu ambao tunaotafuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ndio lengo kuu la Ramadhani ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitamka katika Qur'ani. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani, una mafunzo mengi sana. Tukiwa makini, tunaendelea kukumbushana ili haya mafunzo yasitupite, tuyafahamu haya mafunzo. Wakati huo huo tuwe tunajikagua kweli tunaelekea kwenye uchamungu au hatuelekei, tunafikia lengo au hatufikii lengo. Ndio maana hata mwanafunzi au mwanao anapokuwa shule yuko form 4, ile mid-term test, mid-term examination ya mwezi wa 3 unaangalia, mwezi wa 6 unaangalia, unasema kweli kwa sura hii taifa itakuwaje? Unaenda kumaliza shule matokeo yatakuwaje? Unafanya ukaguzi. Je, na sisi bila kufahamu malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta saumu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tutakuwa tunashindwa kujikagua kwamba tunaelekea kufanikiwa au hatuelekei kufanikiwa. Al-aqilu man dana nafsah wa amila lima ba'da al-maut. Mtu mwenye akili timamu, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni yule ambaye anakaa chini na kujitafakari na kujikagua nafsi yake inapiga hatua kiasi gani kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo moja, mafunzo ni mengi. Funzo la kwanza ambalo tunaweza kuligusia, wallahi Ramadhani inatufundisha sisi ikhlas. Ramadhani inatufundisha sisi kufanya mambo kwa ikhlas. Kwa nini tunasema hivyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema kullu amal bin adam, hii ni hadithi al-Quds, kullu amal bin adam lahu illa as-sawm, illa sawmu li wa ana ajzi bih, kwamba amali zote za mwanadamu ni zake, illa as-sawmu li, isipokuwa saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndio mlipaji wa saumu hiyo. Unajua mtu kwenda hija anaweza kwenda hija, lakini kwenda hija tunamuona anakwenda airport, tunamsindikiza wengine kama ni ndugu, na wakati wa kurudi tunampokea na tunamuita alhaji. Lakini mtu pia anaweza akatoa sadaka, unayempa sadaka akaona umempa sadaka, akakuona umetenda jambo jema. Inawezekana pia ukaamka usiku, familia yako ikajua leo baba au leo mama kasimama usiku. Lakini saumu hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaa ndani, kuna maji baridi, kuna juisi, kuna matunda, kuna chakula, unaweza ukajipikia ndani na ukala na asijue yeyote. Lakini kwa ajili ya hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hukuweza kugonja chochote isipokuwa umejizuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu Ramadhani hii inatulea na kutufundisha kufanya amali zetu kwa ikhlas, kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda tu inshallah tutaendelea kugusia mafunzo ambayo tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, ninaomba nihusie jambo moja. Hii ni fursa adhim sana ya uongozi kuweka darsa kabla ya salatu al-isha. Na sote masha Allah tunafahamu darsa linaanza muda gani. Nadhani ni saa 2:15. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidini kufika muda ule, ili mashehe wengi wanaokuja kutoa darsa mbalimbali hapa wawe wanaongea na hadhira ambayo inapenda kusikiliza maneno ya Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu shekhe mwingine anakuja kuanza, wako watu wawili. Ndugu zangu, msikiti ni taasisi kubwa ambayo inatuandaa kiimani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Nafsi zetu ziwe zenye kusikia maneno ya kheri na kuyaendea kwa vitendo kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa afu minkum.